Tuko na Baba P, Rich Mitindo. Mimi actually jina lako kwa mara ya kwanza kuwa nalisikiaga nilikuwa najuaga ni mwanamuziki. Rich Mitindo, Rich Mitindo. Ushawahi kuimba hivi ama unatamani siku moja hata kangoma kamoja kapi basi kasike tu kapipi mpaka mwisho?
Kiukweli hapana, sijatamani kuimba kiukweli. Mimi nimestick kwenye kazi yangu ya fashion. Ya ndo jina limekuja kutokana na hilo mambo ya fashion.
Okay. Leo tumemwona P sura kwa mara ya kwanza, lakini vile vile amepata na ubalozi. Tuachane na ubalozi kwa sababu mama kashaongea yote. Tuje kwenye P. P ukimwangalia anafanana na baba, anafanana na mama.
Kiukweli P mara kwanza anatoka kwangu anaenda kwa mama. Mara pili yani hivyo hivyo anakuja anakataa, lakini sasa hivi kastiki kwangu tu kiukweli. Na mama yake mwenyewe anajua.
Okay.
Yeah.
Niliona pia Wolper amewahi kuposti akiwa na mama yako mzazi na akasema ni mmoja wa watu ambao anashukuru kwanza umemtambulisha kwenye familia yake na vitu vingine. Mara nyingi sisi wa Afrika tumekuwa na utamaduni wa kuhoji baada ya kuzaa, baada ya pete. Pete isikae miezi 6 bwana, inatakiwa ikae muda mfupi muoane. Mpaka sasa hivi vikao vingapi vimeshakalika vya harusi kati yako wewe na Jackie?
Kiukweli kila jambo, yani kila jambo lenye heri linahitaji subira kidogo. Mimi nachoahidi kwamba ile pete haiwezi kuota kutu pale. Kwa hiyo soon mambo ya corona yashaka vizuri, watu wote wakishapata chanjo na sasa hivi watu tuko kwenye mikakati hiyo kupata chanjo. Mambo mengine yaendelee, tuanze kukaa vikao rasmi kiukweli. Kwa hiyo soon, kama hivi tunavyoambia soon, yani mwaka ukigeuka tu pale mwanzoni mwanzoni wote mtapata habari na tutawalika kama hivi tulivyoalika leo.
Naomba nikurudishe wakati Wolper ameachia video zake za ujauzito. Comment zilikuwa nyingi sana, pongezi zilikuwa nyingi. Kuna comment bwana ya mtu wake wa zamani Harmonize akaenda akapongeza. Nataka kufahamu wewe ulijibu ile comment ama Jackie ndo alijibu ile comment?
Ndio nakwambia kile kitu tunashirikiana. Yake yani kwanza kuna mtu alimwambia, kuna mtu fulani ka comment kwako. Jackie akaniambia, nasikia kuna mtu ka comment kwako. Nikamwambia angalia kweli. Akanionyesha kweli, akaniambia hii hapa kweli. Nikamwambia nafanyaje, nikaushe? Nikamwambia ni kama hili ni jambo la heri. Kwa kufuata mpaka kwenye peji yako timiza kukupa heshima. Mjibu tu kama unavyojibu watu wengine kama shabiki, kwa sababu hiyo kaja kama shabiki.
Kaja kama shabiki.
Kwa hiyo mimi kiroho safi nilimruhusu mjibu, tena akaniambia andika mwenyewe.
Uliandika.
Ndo nikaandika vile vikono asante kwamba sisi hatuna tatizo naye, labda yeye ndo ana tatizo na sisi.
Okay. Wengi ama vijana wengi wakiingia kwenye mahusiano na mastaa huwa wanapata taswira tofauti, labda pale pale ndo shimo langu ama tobo langu la kutoboa, watu waweze kunijua na vitu vingine, lakini mwingine akiingia pale anaingia for the love na vitu vingine. Lakini pia mtaani ama wadau wanakuaga na maneno yao kwamba hamna kitu pale, utaona si utaona, vitu kama hivyo ulivyokuwa ukivisikia, labda hawadumu hawawezi na vitu vingine, kilikuwa inakupa taswira gani kwamba huko kwenye mahusiano na mtu star lakini niishi vipi?
Ya hizo zipo. Hata nakumbuka mama yangu pia alipewa maneno mengi yani. Mwenyewe akasema hivi, kuna siku alinipigia simu akaniambia vipi uko poa? Nikamwambia ya. Mbona unajua mamangu sio mtu wa mitandao kabisa. Hivi toka yani watu unajua wale wapambe wanafiki wapo. Hey, ona mwanao hivi na hivi. Lakini mama ananijua vizuri, akasema siwezi kumpangia awe na nani awe na nani. Na hisi huyo ni mtu sahihi, ndio maana yuko naye. Mimi maneno yani kipindi kile cha mara kwanza picha zetu zimevuja zile, maneno mengi watu wanaongea sana, lakini mimi najua nini nafanya kiukweli. Niko naye sio kwa ajili nijulikane, hapana. Niko naye kwa mapenzi, na ningekuwa hivyo naye naweza nijulikane, ningekuwa nishacha naye nishafanya maisha yangu. Lakini tuko kwa ajili ya upendo, ndio maana mpaka nizalia mtoto. Ingekuwa niko naye kwa ajili ya kitu, hata mtoto asingenipa kiukweli. Kwa sababu yeye ni mwanamke, yeye ndo anahisi tumboni kwake kuna nini. Aliona huyu, kwa sababu yule sio mjinga. Uko nyuma shaka na mtu wiki moja ashajua tabia zake akabwagana naye. Kwa hiyo anajua kabisa huyu yuko hapa kwa ajili ya kitu fulani, lakini aliona kabisa kwamba kuna upendo, mapenzi ya kweli between mimi na huyu mtu. Ndio maana tuko mpaka leo kiukweli. Mimi ningekuwa nasikiza maneno ya watu, yeye angekuwa nasikiza maneno ya watu, tusingefika kokote pale. Nikwambie, kwa sababu ikashapelekwa maneno yangu mengi, mimi nishaletewa maneno yake mengi, yani vitu vyake vingi, lakini mimi ndo niko naye ndani, namchunguza. Naona huyu analetea hivi ni uongo. Na nikisikiliza watu wengi yani, unajua Mungu anapotezwa kwa miruzi mingi. Kwa hiyo yani tungeachana, tusingekuwa hapa kiukweli.
Rich, wewe sio mwongeaji sana, hata ukiongea unaona kabisa wewe sio wewe mfanya biashara sana. Nataka pia leo nikulazimishe kuongea sana. Maneno gani ambayo ulishawahi kuletewa na watu kuhusiana na Wolper? Nikamwambia, "Oe oe, njoo njoo kwanza tukae hapa." Mkataka kutafakari yale maneno kidogo kuyaweka sawa, aweze kukuweka sawa. Unaweza ukawa unausikii, lakini kuna maneno nataka kidogo ku clear the air wanasema.
Kama hivyo yani unajua yani watu wanafuata wanachokiona mtandaoni. Yani ndio wanajaji, yani mtu afuatilii, mtu anachokiona mtandaoni ndio anajaji. Mfano yani kama yani watu wanarudisha past ya mtu miaka 3 nyuma au 2 nyuma. Ndio nikasema mtu anabadilika. Yani labda alichwa uliomwacha jana sio utamkuta leo. People change, lakini watu hawataki kuelewa hivyo vitu. Wanaamini yule ndo yule yule tu. Lakini watu wanabadilika. Kama sasa hivi Mama P, sasa hivi ni Jack, ni Mama P, lakini jana alikuwa Jacqueline Wolper. Lakini sasa hivi jina limebadilika. Ndio mfano mzuri ni huo kwamba Jack wa jana sio wa leo. Jana alikuwa Jacqueline Wolper, sasa hivi anaitwa Mama Pascal. Kwa hiyo watu wanabidi waelewe hivyo, watu wanabadilika. So vitu vya miaka hiyo kwa kumbushia leo, na mimi siko kwa ajili ya kumjaji mtu kutokana na past yake. Ningekuwa hivyo nisingekuwa naye. Yeah.
Pete ya Wolper imegharimu kama milioni 9 kwenda milioni 10. Watu wanajiuliza, milioni 10 bongo wewe. Kuna mtu akaja akaniambia, wewe nishaingia hilo duka liloenda kuuliza ile Tanzanite. Sio bei hiyo. Pete yako umenunua wapi na ni kiasi gani hasa?
Kiukweli ile ajifichi. Na hata ile surprise yake sikumwambia. Mimi nilienda na nilionyesha Instagram kabisa kwamba watu walikuwa wanaobisha, nilipost mpaka video na mpaka receipt zilionekana pale. Niliuliza pete kwa sababu mimi before Jack, kuna kipindi nilimwambia pete gani unapenda? Yaani nilikuwa nataka kumwagizia pete ambazo fake fake zile. Nikamwambia kuna pete fake fake naziona huko. Hebu nionyeshe pete gani huko. Unajua mimi sijavaa pete muda mrefu. Nilikuwa namuongopea, yani namcheat hapo kwa design hiyo ili.
Ili ujue.
Akaniambia pete za China si za bei rahisi baby. Nikamwambia lakini mimi bwana napenda sasa hivi kuvaa pete bwana za unyama unyama hizi. Akaniambia kuna pete hivi na hivi mitandaoni tunawaangalia wasanii wa mbele sana. Kama hizi ndo nzuri. Nikamwambia sasa mke wangu hivi kwa mfano wewe unapenda pete gani? Yaani achana hizi fake fake hizi. Akaniambia mimi napenda pete yenye Tanzanite na gold. Napenda sana. Yaani sorry, Tanzanite, gold and diamond. Ya, napenda sana. Kwa hiyo nikasema okay. Kwa hiyo mimi nikafanya uchunguzi wangu. Kuambiwa kwenda kuangalia bei za pete sasa. Kuna pete mpaka 200,000 zipo. Mtu asikudanganye, lakini ndo haina chochote. Zile pete za kama makape makape.
Yeah, ni makape makape.
Lakini mimi nikasema huyu ni mwanamke wangu na mwanamke wangu ambaye ananipenda na akanipa zawadi ya mtoto. Hela ni nothing tunatafuta. Mimi nashukuru Mungu anijalia naweza ningepigana nikapata riziki. Nachomshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nikaenda kuuliza kupata tathmini, kuna pete mpaka milioni 30. Lakini mimi uwezo wangu ndio ulikuwa kwenye dola 4,000 ile. Ya, nikamwambia tena, nikamwambia nataka pete nzuri ambayo mke wangu nikimvisha ata enjoy, atafurahia kitu ambacho nimemfanyia. Akaniambia yule jamaa akanishauri, nitakuelekeza mpaka duka na nitakupa namba na uulize. Ni posta duka na kuna duka inaitwa Tanzanite. Tanzanite nini sijui. Jina limenitoka kidogo. Nimeenda pale nikaambiwa suggestion, nimeonyeshwa kabisa hizi hapa pete na bei zake. Uzuri pale bei zipo kabisa dola ya zinabandikwa. Yani mimi nilichukua mpaka video kabisa. Nikamwambia natoa hela. Najua watu watabisha tu, oh, maneno yatakuwa mengi, lakini natoa hela na naomba risiti, kila kitu kionekane. Na kweli wale walinifanyia poa, waliniuzia bei hiyo. Ile pete ilikuwa tena zaidi ya pale.
Okay.
Kiukweli.
Ulijuaje size ya kidole cha Jackie?
Nilichukua pete yake. Yani kwa sababu sisi tuna safe nyumbani, nilitoa password nikamwambia, hebu kuna pete yako moja hapa naionaga ile inanifaa sana kidole cha mwisho, hebu naiomba ile. Kwa hiyo akaniambia, sasa ya nini hiyo pete ya kike? Nikamwambia bwana, sinajaribisha tu. Napenda sana pete ambayo yani nipate pete size ya mwisho, yani kidole cha mwisho kiwe na pete. Akaniambia okay, iangalie. Sasa kuna muda yeye anambembeleza mimi ndio nikatoka na ile pete. Kama siku mbili niliacha ile pete kule.
Wanapima.
Size, kwa sababu nilienda Jumamosi, jamani nikamwachia pale pime size kwa sababu walikuwa na kitu cha kupimia. Nakumbuka walikuwa wamefunga yani muda, kwa sababu ilikuwa muda wa saa 11 wamefunga, kwa sababu ile issue ya surprise nilikuwa nataka nifanyie haraka sana. Nikasema naachia pete muipime size, Jumatatu nakuja kuichukua. Sasa yake anafungua kwenye safe na mbona pete yangu siioni? Nitakuwa nimesahau kwenye gari. Ukienda kuiosha gari ukiiba pete. Nikamwambia siwezi kuosha gari leo kwa sababu najua kabisa gari yangu mimi sipendi iwe chafu. Unaweza kusahau hata ukaichukua. Nikamwambia hawezi kuchukua bana. Jumatatu imefika, akaniambia hebu tuone gari yako ni pete yangu. Nikamwambia ngoja ebaki hapo mapi pia na kama Mungu pia akawa analia. Hebu mbembeleze pia, mimi nikatoka faster, ananipigia mbona muondoka sasa? Nikamwambia nina haraka, yani order za Kariakoo zinanisumbua mke wangu. Hebu kwanza acha niwahi. Baadaye nakuja nitakupa pete yako. Mungu akasaidia kweli, nikaenda kuchukua ile pete nikarudisha, afueni ikapungua. Wiki ndo ile tukio linakuja. Kwa hiyo yeye hakuhisi chochote yani kinachoendelea. Alijua tu pete yake kwenye gari ambayo ile iliyochukulia size, basi hakujua kama kuna hata hakuwaza kama nitafanya kitu kile.
Wolper ni mwanamke wa aina gani anapokuwa na wewe, nazungumzia nyumbani, kama mama, kama mpenzi, kama ila akiwaga kwako ni mtu wa aina gani?
Akiwa kwangu ni mtu mwenye upendo, adabu na heshima. Hiyo vitu ndo viko kwenye mwongozo, yani muhimili wa mapenzi yetu. Kungekuwa hamna hivyo vitu kwenye muhimili wa mapenzi yetu, tusingekuwa pamoja mimi na yeye kiukweli. Angekuwa anakwambia ananiambia, wewe mimi star wewe, unacheza na mimi nini? Kila mtu angekuwa ashashika njia yake kiukweli. Lakini ananiheshimu kama baba mtoto wake na mimi namheshimu kama mpenzi wangu, mchumba wangu alinizalia mtoto, ndio maana tuko mpaka leo hapa.
Okay, ingekuwa Wolper ndo sema yuko kwenye ultrasound sasa, mmeenda kuangalia jinsia ya mtoto. Kila mtu anakuwa na perception za jinsia ya mtoto anayemtaka. Wewe awali, ama tusiseme kwa sababu labda sasa hivi pia yupo, ulikuwa unatamanigi labda mtoto wako wa kwanza awe wa kike wa kiume?
Kiukweli mimi napenda mtu wa kiume obvious, lakini ile ni zawadi ya Mungu ambaye ametupatia. Hata angekuja wa kike mimi ningeenjoy kiukweli.
Ungemuita nani kwenye picha?
Sasa kama angezola ile Pasaka tena tungetafuta jina la kike la Esther, kama ulikuwepo. Kwa hiyo tungemuita Esther kiukweli, lakini Mungu atujalia Pascal, tunashukuru kwa sababu hata siku ya ultrasound tena inakupa exclusive hii. Kwa hiyo yake hakuamini kama ana mimba na anamuona mtoto yani. Alidondoka kwenye ngazi. Mimi nilipata pressure nikasema mama yangu.
Baada ya kutoka ultrasound ama wakati ndo mnaenda kwenye ultrasound?
Yani kama miezi miwili mbele ndio tunaenda kwenye ultrasound kuangalia kweli kilichomo kimo. Jackie hakuamini, kwenye ngazi kama hivi tunashuka akadondoka. Tulipata pressure tukakimbizana tena ndani, inabidi daktari akamcheka akasema yuko sawa tu, ni pressure, yani amini kilichotokea.
Hakuamini kama kweli ni mjamzito.
Yeah, kiukweli hakuamini kabisa hiyo.
Okay.
Lakini imekuwaje mpaka akadondoka? Akasema mwesi sijatarajia kama nitadondoka. Yeah, lakini
Hii mtu anataka maybe afanye kazi na Wolper, let's say pia kwenye video zake, huwa kuna ruhusa lazima itoke kwako ama ni Wolper yeye anaamua bwana, hii video ni hii ngoma kali lazima niende?
Jackie anaishi na mimi. Kwa hiyo chochote kinachotokea, kinachotaka kutokea lazima nishirikishe. Kama asiponishirikisha akifanya maamuzi yake hiyo ananikosea. Na anajua kabisa kwamba mimi naishi na mtu. Lazima nimpe taarifa kitu kinachotaka kifanyika, ni kitu gani tunapanga. Kama kina manufaa baina ya mimi na yeye, namwambia it's okay, fanya. Kama kina manufaa namwambia usifanye, labda tufanye for love.
Kwamba tunamjua.
To support, lakini lazima nishirikishe kwa jambo lolote na mimi lazima nimshirikishe kwenye jambo lolote. Sasa nikitaka nifanye kitu bila kumshirikisha, nimfiche, inakuwa tena hapo hamna love. Kwa hiyo naweza kufanya vitu vingine akanificha tena. Mtu anakuwa anapata jealous, unajua. Kwa hiyo it means kuna vitu vingine vingi ananificha, aniambii. Kwa hiyo ndio maana tuko kwenye misingi hiyo kiukweli.
Unaviona tu.
Yeah.
Kitu gani aliwahi kufanya hakukwambia ukakiona afu yani kuna lile jicho fulani?
Labda kiukweli ambacho labda sio cha kuniuzi, labda alifanya kitu ambacho Jackie hata akitoka kina dukani ananiambia, baby naenda dukani. Labda kuna siku yani sio alikataa maziwa, sasa ananificha kwa sababu aliambiwa sijui kuna vitu anywe ili apate maziwa. Sasa hivi vitu anaogopa kunywa, yani vichungu, si ile nani mbegu za maboga unabidi uweke kwenye maziwa, ukinywa zinaleta maziwa yani mengi. Kwa hiyo sasa ile ni chungu, anaogopa kuniambia.
Naambia ah bana, pua unakunywa kwa usikii. Sasa nikamwambia usingeniuliza je, ingekuwaje? Kwa hiyo mtoto asile chakula chake. Yani kila kitu lazima anishirikishe. Ndio maana nakwambia pale nampa idea nyingi kwamba unaponishirikisha jambo, kitu tulipofanya wawili kinakuwa kina mantiki. Tunajua hapa kuna nini, hapa kuna unaona wewe umepewa upeo wako na mimi na upeo wangu. Kwa hiyo upeo wako na wangu kukutana sehemu moja tunapata kitu kizuri.
Okay.
Yeah, ndio maana kila jambo tunashirikiana.
Nguo zako ukitolea China, sehemu gani hasa huwa unaenda kuzichukua na unahakikisha kwamba mitindo yako haifanani na duka lolote ama kusema Kariakoo yoyote hapa Tanzania?
Kiukweli mimi nimekaa China muda mrefu sana, takriban miaka 8. Kwa hiyo najua chocho zote, najua nikiingia hapa nikitoka hapa siwezi kukutana na mtu. Yaani ni mtu ambaye kule China, yani wenyewe wanasema ufagio wa zamani upotei njia. Kwa hiyo mimi najua naingia wapi natokea wapi, ili niwe tofauti lazima niende sehemu fulani. Kuna watu China wanakuja tu, wafanya biashara wanakuja wiki moja wanaondoka. Mimi nilikuwa na stick na kaa kabisa kwa yani chimbo, yani natafuta vitu ambavyo watu ambao hawana, mimi ni wa kwanza kuvileta, na kila mtu anachokipata kiukweli hapa nilichokipata kiko tofauti na watu wengine, na anaenjoy, anakuwa nacho yeye na anaenjoy. Biashara yangu imestiki kuwa tofauti na watu wengine. Unaona hata vitu nilivyogonga leo, niombea mapi kabisa. Tunavyoingia pale kuhusu shughuli ya mwanetu, tuwe tofauti kabisa. Mapi akasema okay, tu design nini? Kwa hiyo tumekaa tukashauriana, nikamwambia tumetumiana vitu vingi sana huko. Mngechukua simu yake na yangu, mngeshangaa. Tulitumiana vitu vingi, tukasuggest tutoke hivi, na Mungu amesaidia kama mvyoona wenyewe mmesifia.
Okay. Nataka nikurudishe miaka 3 kama si 5 nyuma. For the first time unakutana na Jacqueline Wolper. Ilikuwa China naamini. Ilikuwaje, ushikaji ulianzaje? Mkaachanaga, mkakaa tena, kila mtu akaa na michongo yake, mkarudiana. Nataka uturudishe nyuma kidogo.
Kumbukumbu zangu ilikuwa kwamba tumekutana, ujue mapenzi kama majani, huota sehemu yoyote ile yani. Yaani majani yanachagua sehemu ya kuota. Kwa hiyo ndo ni kama mapenzi. Kwa hiyo tulivyoonana tu nafsi ziliriziana. Kama hivyo tukakuwa pamoja, sema tukatengana kutokana na umbali, mimi nakaa China, yeye anakaa Tanzania. Yaani ile umbali ndo chanzo kikubwa, kwa sababu kuja yeye kuja Tanzania, yani kutoka Tanzania kuja China tena kuna ugumu, na mimi kutoka China kuja Tanzania tena kuna ugumu. Kwa hiyo hiyo ndo naweza kusema sababu kubwa ya mimi kutengana, lakini kutengana yani kwa beef, utaona nitakuonyesha, no for peace. Ndo kama tuvukutana tena, yeye tena nikamkuta yuko single na mimi kanikuta tena yuko single, kwa sababu hatukuachana kwa ubaya, yani kwamba fanya hivyo, hapana. Tuliachana kwa amani kabisa na sikumkosea kunikosea. Kwa hiyo ndio maana hata tulivyorudi hatukutumia nguvu nyingi sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.